Unajua mimi nimekaa kwenye industry miaka mingi eh.
Eh.
Kwa hiyo kuna mambo yakifanyika kama ni ya kibiashara, najua ya kibiashara. Hii likija linakuja kama hili aliko sawa. Alafu sasa mimi sio wa kwanza kuona hiyo picha. Mimi nimeanza kuambiwa na watu wa pembeni like, "Eh bwana, jambo unalionaje?" Mimi nakuwa naambia kina Juki, "Ah, mbona kama kuna vitu vinakuja sivyo? Ndivyo. Tumeliangalia, kuna mahali ikafika tukaona so kweli."
Picha ile.
So kweli. Kwa hiyo nikawashtua kama ndugu zangu, mimi wasinielewe vibaya eh. Kabla jamani, kuna jambo langu linaendelea, kama tunasapotiana tusapotiane.
Msigombane. Mm.
Yes.
Kwa unahisi lile ni picha.
Ah, mimi sielewi.
Kwa experience yako unahisi bifu ya Diamond
Yeah.
Ah, kibinadamu inakaa vibaya.
na
Eh.
Experience sina, lakini kibinadamu inakaa vibaya.
Alafu unajua Lavalava yeye kwa sababu anatoka ndani, alikuwa karibu na kocha, kwa hiyo anajua mipango mipango.
Eh, mimi nipo ndani. Unajua nikwambie kitu Kenneth. Ingekuwa kuna watu wengine wakina Asman nane wanagombana huko.
Eh.
Ah, sasa mimi wananihusu nini?
Isingekuwa issue eh.
Singejua.
Wae ndugu zangu mimi, kaka yangu, familia.
Familia kabisa.
Ndio maana hata swala lingine lilivyopita tulilipisha vizuri. Ugomvi ukatokea baadaye malumbano. Lakini katikati ya jambo langu, unajua mimi nitakwambia kitu kimoja kwanza kwenye hili ilibidi nipongeze.
Yes bana, unaikumbuka posti ya Lavalava ambayo alikuwa anasema kwamba yeye ni msanii ambaye anaongozwa kwa kufanyiwa figisu na kufanyiwa fitna sana kila anapoachia project. Sasa bana, amepata fursa ya kufanya mahojiano na kituo cha Clouds FM kule Tanzania na akauliza swali hilo hilo kuhusiana na hiyo post ambayo alikuwa ameiweka, na pia Lavalava akafafanua kiundani na kusema kwamba ni kawaida na kwake yeye anahisi kabisa kwamba kilichokuwa kinaendelea baina ya Diamond Platnumz pamoja na Mbosso zilikuwa ni kama picha ama ilikuwa ni kama kamchezo fulani hivi kwa kuweza kupoteza upepo wa EP yake ambayo alikuwa ameiachia siku kadhaa nyuma. Ehe, sasa kwake yeye bana anahisi kabisa kwamba EP yake ya Time ilikuwa imefunikwa na ilikuwa kama inafanyiwa figisu ili isiingie mjini. Sasa kwake yeye anasema kwamba ingekuwepo ni mtu mwingine wa nje ama wa pembeni ambaye alikuwa anafanya hivyo vitu ingekuwa ni kawaida, lakini kwake yeye anahisi kabisa kwamba watu ambao walikuwa ni familia yake, kwa maana ya Diamond pamoja na Mbosso na Baba Levo pia ndio wakawa wanaleta upepo upepo fulani hivyo mambo mengi. Sasa kwake anaona kwamba kuna vitu vikifanyika kibiashara, anaona kabisa hapa kuna mchezo wa kibiashara na vingine kabisa anahisi kwamba ni fitna ama figisu. Kwake yeye hajataka kufafanua kiundani, akasema kabisa kwamba alijaribu mpaka kuwacheki ili waweze kujua kabisa kwamba yeye ana jambo lake, kwa maana kwamba EP yake ya Time ipo uraiani, anahitaji kuipromote ili ifike mjini kabisa, lakini kwake anahisi kabisa kwamba upepo ulikuwa umehamia kwa Mbosso pamoja na Diamond. Kwake yeye na watu wake wa karibu anasema kwamba hiyo ilikuwa haijakaa vizuri kwake, hakupendezwa nayo na alihisi kabisa kwamba ilikuwa ni namna fulani hivi ya kutaka kuzima upepo wa EP yake. Sasa sijui kama wewe ni shabiki wa Lavalava na unahisi kwamba alichokisema kipo sawa kibiashara na alichokisema ni ukweli kwamba alikuwa anafanyiwa fitna ili EP yake isiingie mjini ama ni maneno tu bana? Unaweza ukadrop pale chini kwenye comment section alafu uniambie unahisi vipi.